Sisemi hiyo, mimi ninasema as a man nimetake responsibility of my child.
Eh, sasa watakaje na wewe ndio ulinitoa?
Umesikia kama wako kwenyu ama wako wapi? Si wako kwangu, nimewalinda vizuri, wako hata kama si mbaya, sio vizuri sana, lakini watoto wangu niko nao. As a woman, leave alone bwana yako, nitaka kuachana nao. Umewahi jua watoto wako wanakaa maisha gani? Wana live how, what kind of life your child lives? Kama wewe ni a woman, then sahii unataka niende kwenyu, umewahi jua hata mtoto yako amelala wapi, amekula nini? Hata kama ako mgonjwa alikufa hospitali, umewahi jua ha? Kwenyu sijakataa kuenda, lakini you have to be as a woman, you have to know your responsibility as a woman. Jua watoto wako wapi, wanakaa namna gani. Pia tuna insist kwa sababu mimi nilikasirika nikakuambia uende.
Leonard.
Huwezi kaa kwetu mwaka 2 na mimi sijakuoa, sijakuona watoto nao utaka kukaa nao, ulienda. Saa hii niko ready, ufikirie mawazo ya kurudi kwako. Wewe unaanza kukata simu yangu unaniambia huwa naweza wa, lakini sasa wewe watoto wako wanakaa maisha gani?
Leonard, Faith amekata simu tena.
Yes,
Na
wachana naye.
unajua umeleta hii patanisho ili kuweza kuleta uwiano, eh? Lakini kila ninapojaribu kuleta suluhu, wewe unapanda juu.
Yes.
Ukishapanda juu, unajua sasa unaharibu kila kitu, tunaanza upya tena, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuona vile tunaweza pata suluhu, vile mnaweza kupatana mwanadada. Na unajua haya mambo ya wanawake ni kubembeleza. Najua kuna ile hasira uko nayo
Baba Gidi, utabembeleza mpaka ukuwe maskini. Huyu mama hata umewachana saa hii nimpigie, hata shika simu yangu, hata niambie Kiswahili ya Mombasa yenye hata sijui imetoka upande gani. Mimi sijui Kiswahili. Yes. Ananiambia mara sijui nini nini, na anakata simu yangu, na mimi abaki na watoto. Kwani yeye alizaa watoto akaniwachia?
Lakini huwezi lazimisha, lazima kuwe na maelewano.
Siwezi lazimisha. That is why nilikuwa nataka nijue atakuja akae kwake, ana watoto wake. Mi saa hii atakuwa mzee kesho, mi pia nitakuwa mzee, ninabaki na mwaka karibu 10. Mambo ya kutangatanga, umepata mwingine umwasi nini nini, awachane naye. Kama anafikiria kuja kwake, anakuja anakaa kwake, anachunga nyumba yake, awache ujinga ya kutangatanga mara Mombasa mara nini, na mtoto yake amekuwa mkubwa na nimepeleka mahali kwao. Si ujinga kama hizo ndio mimi nashindwa.
Okay, kwa vile tayari amesema wewe ufanye vile mlikuwa mmeelewana hapo awali kwamba uende kwao. Why don't you panga safari uende kwao ili ajulishwe yeye pia?
Tunaenda kutengeneza nini Gidi?
Sasa unatakaje?
Mimi nauliza tu kwa sababu mimi nilimwambia aende na mimi pia ndio nikamwambia rudi kwao.
Sasa unatakaje bwana? Lakini kwa nini
Vile wazazi wake wanaongea, hata ukisikia wanaongea matope. Hata saa hii nikimpigia mama yake tuunganishe saa hii, utaanza vile anaongea, wewe unatafuta mtoto wangu, unataka sijui nini nini.